Katika wainjili wote tunafahamu tuna injili nne, ya Luka, ya Marko, ya Mathayo na ya Yohane. Katika wainjili wote ni Luka Mtakatifu peke yake aliyeandika kwa kirefu na kwa kina zaidi kuhusu mama yetu Bikira Maria. Sisemi kwamba wainjili wengine wanne hawakuandika, lakini nasema Luka ndiye aliandika kwa kina na kwa kirefu zaidi. Simulizi la kupashwa habari Maria, la kuzaliwa Kristo, la Yesu kutolewa hekaluni limeandikwa vizuri zaidi na Luka mwinjili. Na upo ushahidi wa kimazingira unaoonyesha kwamba Luka alimpenda sana mama yetu Bikira Maria. Amempa nafasi ya pekee katika injili yake. Mhubiri mmoja maarufu, Askofu Mkuu Fulton Sheen, anasema katika Agano Jipya kuna nukuu 7 zinazomhusu mama yetu Bikira Maria. Yaani pale ambapo Maria anazungumza mwenyewe maneno yake.
Ndio.
Kama mimi ninavyozungumza leo, labda siku moja mkasema Padre Vedasto Ngowi alisema hivi na hivi na hivi, mkanukuu maneno yangu.
Mhm. Ndio.
Zipo nukuu 7. Simaanishi kusema kwamba Maria ametajwa mara 7 katika Biblia, hapana.
Hapana.
Wainjili wamemtaja mara nyingi, mara nyingi sana. Lakini pale ambapo maneno ya Maria yanaonekana, kulingana na Askofu Mkuu Sheen, mimi sija peruzi Biblia na kuona hivyo, lakini naamini huyu ni msomi mkubwa, nina uhakika na alichokisema.
Mhm.
Katika mara 7 ambapo Injili zimemtaja, zimetoa nukuu ya Maria, mara 5 ni katika Injili ya Luka.
Ya Luka.
Na ni kwa kirefu Luka anamtaja mama yetu katika ule wimbo wa Magnificat, moyo wangu amtukuza Bwana. Kwa hiyo Luka amewazidi wote hawa, na ni katika Injili ya Luka kama nilivyodokeza ndipo pia tunapoweza kuipata ile sala ya Salamu Maria, ambayo ni sala inayojirudia zaidi tunaposali Rozari.
Mhm.
Na maneno haya yanatoka wapi? Nakumbuka nimewahi kuandika kijitabu kidogo kuhusu mama yetu Bikira Maria, kina kichwa cha habari, kwa nini tunakupenda Mama Maria. Katika kitabu kile nimemnukuu padre mmoja ambaye alipokuwa anafundisha katekesi kuhusu mama yetu, basi Mkristo mmoja akanyosha mkono akasema, kwa kweli mimi naona kama kanisa limetunga mambo kutoka kusikojulikana, limeingiza sala za ajabu ambazo hazipo katika maandiko matakatifu. Yule Mkristo akamwambia padre, nionyeshe inapopatikana sala ya Salamu Maria katika Biblia.
Mhm.
Basi yule padre akamwambia, fungua Injili ya Luka. Kwa bahati mbaya hapa sijaandika ni aya ngapi, lakini kwa vyovyote itakuwa ni sura ya kwanza Injili ya Luka.
Mhm.
Akamwambia asome yale maneno ya malaika. Malaika alipomtokea Maria alimwambiaje? Salamu ewe uliyejaa neema. Kisha akamwambia soma pale ambapo Maria anamtembelea Elizabeth. Elizabeth alisemaje? Umebarikiwa kati ya wanawake wote, au ambapo nitafsiri ya kuliko wanawake wote. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya sala ya Salamu Maria ni sala ambayo iko katika Biblia. Ni maneno ya malaika na ni maneno ya Mtakatifu Elizabeth. Maneno ya malaika ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Maneno ya Elizabeth, kama Injili ya Luka inavyotuambia, Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu akayatamka. Hakupayuka, hakubuni, hakufanyaje. Kwa hiyo ni maneno hayo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya sala ya Salamu Maria ambayo iko wazi katika Biblia. Sehemu ya pili ni sala ambayo kanisa limetunga. Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Ya kufa kwetu.
Amin. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu. Hii ni tafakari ya maneno haya aliyosema malaika, sio neno la ajabu. Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, Maria Mtakatifu. Kwa sababu hapa malaika amemwambiaje? Salamu uliyejaa neema. Mtu aliyejaa neema nini? Si mtakatifu.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunajibu Maria Mtakatifu Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu nimesema tayari katika ule mkutano wa Efeso kanisa lilithibitisha kwamba Mama Maria ni mama wa Mungu. Sio kwamba lilitunga, ni kitu ambacho kilikuwepo, lakini wachafuzi wa imani walileta mtafaruku. Kwa hiyo kanisa likathibitisha kwamba Maria ni mama wa Mungu. Kama Kristo ni Mungu na Kristo ni mtoto wa Maria, ni mantiki ya kawaida kabisa kwamba huyu Maria ni mama wa Mungu. Kwa hiyo salamu Maria, Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Kwa nini atuombee? Hapo tena tunaweza kuangalia katika Injili ya Yohane kule Kana walipokuwa hawana divai, mwombezi alikuwa nani?
Ilikuwa ni Maria. Na tujue kwamba Injili hazijaandikwa tu kama kitabu cha hadithi au cha historia, hapo zamani za kale kuna jambo hili lilitokea likatokea.
Ndiyo. Mm.
No, Injili ni shule ya kiimani, Injili ni kitabu cha kitheolojia. Kwa hiyo hapa mwinjili Yohane pia alitaka kutuonyesha kwamba Maria ni mwombezi wetu.
Mm.
Tena anafanikisha ombi litokee kabla mpango ambao Yesu alikuwa hajafikiria. Ni kama vile anamwambia Yesu, wewe ni mtoto wangu. Yesu alivyosema saa yangu bado, Maria hakubishana na mwanaye, alienda tu kuambia wanafunzi lolote atakalowaambia fanyeni.
Wafanye nini? Ndiyo.
Na Yesu sasa ni mama tayari ameshasema hivyo, angefanyaje?
Mm.
Pamoja kwamba alishasema saa yangu bado, lakini kupitia kwa mama saa ikafika haraka sana.
Sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu.
Wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Sasa na saa ya kufa kwetu. Pia kanisa linatafakari, kwa nini sasa na saa ya kufa kwetu? Sawa, nimeshasema ni Maria atuombee sasa kama alivyoomba kule Kana, lakini saa ya kufa kwetu tunamtazama Maria pia kama mama ambaye yupo karibu na wale wanao aga dunia.
Mm. Mm.
Mfano kamili, mapokeo haipo katika Biblia, lakini mapokeo matakatifu yanatusimulia kwamba alikuwepo wakati Yosefu anaaga dunia. Kwa hiyo Maria alijua uchungu wa kifo, alijua namna ya kuondoka, alijua namna tunavyopaswa kujiandaa kuondoka duniani kurudi kwa Muumba wetu. Lakini zaidi Maria alikuwepo chini ya msalaba wakati mtoto wake mpenzi na wa pekee anaaga dunia. Alikuwepo chini ya msalaba. Wale wanaume 11 wote walikimbia, mmoja alishajiua, wale wengine 10 wakakimbia.
Ndiyo.
Yohana peke yake ndiye alibaki kwa akigugumia kwa uchungu, kwa majonzi, lakini kwa vile pia alimpenda Maria, Yohana akabaki pale, na Maria kama mwanamke shujaa akabaki kushuhudia kifo cha mwanae.
Mm.
Kwa kama alishuhudia kifo cha mwanae, basi ni ombi hili tu, tuombe sasa na saa kufa kwetu. Awepo na yeye chini ya msalaba wangu siku hiyo, siku yangu inafika.
Mm.
Awepo aniombee. Hakumwombea Yesu, lakini alimtia shime Yesu kama binadamu. Muda ule alihitaji faraja na mama yake alikuwepo kumfariji.
Ndiyo.
Kwa hiyo saa ya kufa kwangu, Maria uwepo. Kuna wimbo mmoja mzuri unaimba hivyo pia, saa ya kufa kwangu Maria uje.
Mm.
Labda kuna maneno ambayo labda sio sahihi sana, uje uniokoe, uje unisaidie, uje uniombee. Kwa hiyo ni katika muktadha huo. Kwa hiyo hii sala kwa kweli, sehemu ya kwanza ni maneno ya kibiblia. Sehemu ya pili, sala ya Salamu Maria anamaanisha. Sehemu ya pili ni tafakari nzito ya maneno hayo hayo ya kibiblia. Sisi sio watu tu tunaokariri Biblia, sisi ni watu tunaoitafakari Biblia na kupata maana pana kutoka katika Biblia. Kwa hiyo bado nilikuwa namzungumzia mwinjili Luka, lakini ni Luka huyu ambaye ametusaidia kwa kweli kuelewa mafumbo haya kwa kiasi kikubwa. Kama Luka asingeandika injili yake, ni wazi mama yetu tusingemfahamu vizuri. Luka amechangia vizuri sana katika kumfahamu Mama Maria, na kama nilivyosema mwanzoni, katika kumfahamu Mama Maria basi tunamfahamu mkombozi wetu Kristo vizuri zaidi.